Nitoe pongezi kwa Shirika la Afya Duniani kwa mpango wake ujulikanao kama Malengo ya Watu Bilioni 3, ambao malengo yake ni kuhakikisha watu bilioni 1 zaidi wanafaidika na ufikiwaji wa huduma za afya ulimwenguni, watu bilioni 1 zaidi wanakingwa vizuri dhidi ya dharura za kiafya, na watu bilioni 1 kufurahia huduma bora za afya. Mpango huu unakwenda sawia na kauli mbiu ya miaka 76 ya Umoja wa Mataifa, na nawapongeza sana. Ili kuchangia katika malengo haya ya watu bilioni 3, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza na inaendelea kuwekeza katika kuimarisha mifumo yake ya kiafya kwa kuongeza idadi ya hospitali na vituo vya afya nchini kote, ambapo ongezeko hili linaenda sanjari na ongezeko la madawa, watumishi ili kuboresha huduma ya afya. Serikali inaendelea pia na jitihada za kujenga na kuimarisha miundombinu ya afya, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi, jambo ambalo litawahakikishia wananchi huduma bora za afya na hivyo kuongeza mchango wao katika ujenzi wa taifa. Ni rai yangu basi kwa wananchi kutumia na kuitunza miundombinu hii ili iweze kudumu kwa muda mrefu na hatimaye kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Vilevile, Tanzania inaendelea kuwekeza katika kujenga uwezo wa kukabiliana na majanga pindi yanapojitokeza kwa kutengeneza mifumo mizuri ya kupambana na dharura za kiafya na kuwekeza zaidi katika kudhibiti magonjwa yanayoambukizwa kama kifua kikuu, malaria, ukimwi na magonjwa yasiyoambukizwa kama alivyosema mwakilishi wa United Nations Association kama kisukari, kansa na shinikizo la damu. Na tumesikia pia kwamba inabidi to prioritize mental health. Serikali imeimarisha pia afya ya mama na mtoto, ambapo kumekuwa na mafanikio makubwa hasa katika kupunguza idadi ya vifo vitokanavyo na uzazi kwa mama au kwa mtoto. Serikali imeendelea pia kushughulikia chanjo za magonjwa mbalimbali yanayoweza kuzuilika au kuzuiwa na chanjo. Utoaji wa chanjo umeendelea kubaki juu kwa 90% kwa miaka 7 iliyopita na kupelea kupunguza sana uwepo wa magonjwa kama polio na pepopunda kwa watoto wachanga tangu mwaka 2012. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kama ilivyonukuliwa pia na mwakilishi wa United Nations Association wakati wa kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kilicho hapo tarehe 23 Septemba mwaka huu, pamoja na mambo mengine, aliainisha mwelekeo wa nchi yetu kwamba diplomasia majumui na kuainisha vipaumbele vya nchi kama ni mojawapo ya vipaumbele. Sote tumekuwa mashahidi wa jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kuimarisha ushiriki wetu kwenye masuala mbalimbali ya kimataifa, kiuchumi, kijamii na katika kukuza usawa wa jinsia. Utekelezaji wa azima hii kwa ujumla utategemea ushirikiano mkubwa uliopo baina ya Tanzania, nchi rafiki na mashirika ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa. Kwa muktadha huo, ni wazi kwamba jitihada jumuishi baina ya wadau wote wa maendeleo ni chachu ya kufanikisha malengo yetu kama nchi, lakini pia na malengo ya dunia ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals. Katika jitihada hizi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kushirikiana na wadau wote katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata maendeleo bila kumbagua yoyote, Kama ilivyo azma ya malengo ya dunia ya maendeleo endelevu.
I take this opportunity to thank the government and people of the United Republic of Tanzania for continuing to generously host refugees from neighboring countries. We deeply appreciate Tanzania's commitment to international humanitarian law, but also understand the challenges this presents. We will continue to support you in this noble endeavor. We also recognize and thank the government for contributing UN peacekeepers who are risking their lives in support of peacekeeping missions around the world. This is especially important to highlight today, as the Honorable Minister of Defense has graced us with her presence, and we are privileged to have with us the members of the Tanzania Defense Force.